Harakati za Mwaikenda zinakuletea ujio wa zaidi ya wajumbe 600 wa Halmashauri Kuu na Mkutano Mkuu Maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM walipowasili leo jijini Dodoma kwa usafiri wa treni ya kisasa ya SGR kutoka Dar es Salaam tayari kuhudhuria vikao mbalimbali na mkutano huo utakaofanyika kwa siku mbili, Januari 18 na 19 kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete. Katika safari hiyo walikuwemo pia wasanii mbalimbali pamoja na mwanamuziki mkongwe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bozii Boziana.
Mjumbe.
Sisi ndio wale wale.
Hapa ni mmoja wa wajumbe akielezea jinsi walivyofurahishwa na usafiri huo.
Gosa. Kwa hiyo ilikuwa safari ambayo ni nzuri. Wana CCM ambao walikuwa wakinadi kuhusiana na maendeleo yaliyofanyika hasa ujenzi wa SGR, leo wamejionea kwa macho yao kwa namna ambavyo kazi nzuri na bora iliyoasisiwa na Mheshimiwa Magufuli imemaliziwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiingereza leo wajumbe wa mkutano wa CCM wa taifa wamefanya lile jambo linaloitwa seeing is believing. Yaani wameona na wameamini kile ambacho wamekuwa wakikinadi katika mikoa yao, kwa sababu wengine ndio mara yao ya kwanza kupanda katika treni hii.
Unatarajia mkutano wa aina gani?
Tunatarajia mkutano mzuri kwamba tunakwenda kumpata makamu mwenyekiti wetu, lakini tunatarajia kuwa na mkutano mzuri ambao utatoa mwelekeo wa kanuni na taratibu za namna tutaingia katika uchaguzi mkuu, kwa maana uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kwa hiyo ni mkutano ambao sio tu kutupatia makamu mwenyekiti, lakini tunapata maelekezo mazuri kutoka kwa viongozi wetu wakuu wa chama, maelekezo ya halmashauri kuu ya taifa, nini ambavyo namna gani tunaenda kuwa na mfumo wa upigaji kura za maoni za kuwapata wajumbe wetu. Je, utakuwa ni mfumo wa wanachama ama utakuwa ni mfumo wa wajumbe? Kwa hiyo tuna hamu na kiu ya kujua mfumo wa upataji wa wagombea wetu katika uchaguzi mkuu wa 2025.
Wewe binafsi kwenye hilo la mfumo wa uchaguzi.
Mkurugenzi wa bendi ya Twanga Pepeta Asha Baraka, pamoja na mambo mengine, akielezea kuhusu ujio wa wanamuziki mkongwe Boziana.
Na nyewe mmeitwa wasanii huku kushuhudia.
Kama kawaida yetu sisi wasanii lazima tunakuja na ni wana CCM na sisi ndo tunafanya ile amsha amsha na tukishirikiana na wanachama wa CCM na sisi wenyewe ni wanachama wa CCM, kwa hiyo mambo yetu yanakuwa mazuri. Na safari hii kunaona makundi tofauti tofauti ya wasanii yamekuja hapa kwa ajili ya mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa nini Bozii Boziana naye tuko naye toka Kongo mpaka Tanzania, afu akiongozana na nyinyi?
Bozii Boziana anapenda Tanzania, Bozii Boziana anapenda Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo amekuja mwenyewe ili aweze kuona mkutano mkuu kwa mara ya kwanza, wasanii wanashiriki vipi na Chama cha Mapinduzi kinafanya namna gani mikutano yake. Kwa hiyo yeye amekuja na yeye kushuhudia mkutano mkuu, na pia anapenda rais kwa mara ya kwanza anaona kwamba rais mwanamke katika Afrika Mashariki, na ukiangalia na Kongo na yenyewe imeingia katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo amekuja kushiriki kama mwanamuziki mkongwe kutoka Kongo.
Asante sana.
Yes.
Oya, shoti.
Huyu Mi naitwa Jumanne Saidi Mkandu, lakini kwa jina la sanaa najulikana kama Jojo Jumanne. Mimi ni mpiga bezi wa Twanga Pepeta, lakini nimekuja kwenye mkutano mkuu wa chama kwa ajili ya kuwasindikiza wenzetu wageni ambao wametoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mzee Bozii Boziana. Kwa hiyo mimi Ni mmoja kati ya wanamuziki ambao tutakuwa tunamsindikiza mzee. Mimi ndio mpiga bezi.
Na umeonaje usafiri wa nani SGR?
Usafiri ukweli wa SGR Tanzania tumepiga hatua. Yani kuna utofauti kidogo, yani tumeendelea. Yani SGR imerahisisha safari. Yani baada ya kuenda masaa mengi tumetumia masaa machache.
Mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa alikuwa na haya ya kusema.
Kuna sehemu kidogo hata kuna marekebisho imechelewa dakika 15, dakika nusu saa, lakini kwa maana ya timetable tumebakisha kama ilivyo. Kwa usafiri kwa maana ya wananchi watasafiri kama kawaida. Tulikuwa na treni ya asubuhi ambayo imeondoka saa 12 kutoka Dar es Salaam, ya saa 11 imeondoka hapa kama kawaida. Tulikuwa na treni ya saa 2 imeondoka kama kawaida. Treni ya saa 3:30 imeondoka kama kawaida. Then tukaje ambayo imeondoka saa 4, na sasa hivi nafikiri kuna treni ambayo itakiwa iondoke saa 8 na imeondoka nafikiri kwenye saa 9 hiyo kuelekea kwa maana ya treni zote zile ni shadow kidogo timetable, lakini zimebakia kama zilivyo. Yes.
Neno moja kwa wajumbe pindi watakaporudi kutumia usafiri huu.
Neno moja kwa wajumbe, nafikiri turudi nao tarehe 20 kama sikosei. Na naamini kwamba imefurahia na imani naweza tukawa na wajumbe wengi zaidi kuliko hata hawa. Kwa hiyo tutajipanga kwa namna hiyo kwamba inawezekana kurudi tukarudi wengi zaidi. Yes. Yes. Na tunawakaribisha tena na tena. Yeah.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa katika station ya Mama Samia Suluhu Hassan Mkonze jijini Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.